Huyo wa mamanke alivuta power fulani kwa sababu alijua anataka kuleta shida. Ni imani, alafu ana nguvu ya ajabu, akatupa kombora. Akalirudisha liweze kutulia kama kawaida. Likatema na lenyewe kombora mzee, likampushi mzee ule mkuu wa mamanke. Ni hapo hapo tempo kwake. Sasa anahitaji kuleta shida. Manke cheki vitu anavyofanya. Akachomoka mzee kama jipu manke vile ni msala. Akatua pale juu. Akalipiga rozali. Analituliza wenge namna hiyo. Ilikuwa anataka kuleta shida. Kapiga maombi likatulia. Imani ndo kila kitu siku zote katika maisha. Hiyo ngoma unaambiwa wakati limepigwa ilienda ikavimba ikavimba mzee. Pale pale kalibana ikatulia, alafu ikajaa namna hiyo. Manke huyu ni manke mwenye imani mkubwa sana. Na ni aboti sasa katika sehemu hapa, na alikuwa yuko pembezoni kabisa mwa mji. Sasa baadaye manke alitaka kuweza kusogea mbele. Lakini kitendo alichosogea pale alisikia kama kuna kelele fulani. Alipofika hapo kuna dogo mmoja ambaye alimkuta alikuwa ameumia sana. Kucheki pembeni yupo na bwana mdogo fulani ambaye alikuwa yuko na mtu huyo. Basi kwa sababu yeye ni manke na ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alizidi kufanya mambo. Kasogea. Kwa sababu zake hapo ndo balaa. Hapo ndo balaa. Cheki mambo hayo. Dogo alikuwa amelala kwa hapo pasina shaka kuhitaji kuweza kwenda sehemu wote. Huwezi amini. Alifanya msaada wa kumsaidia bwana mdogo. Sasa siku zilienda miaka 12 baada ya yule mtoto baada ya kuweza kupewa msaada mkubwa, alikuwa amekushaweza kukua. Yupo safi kabisa na alikuwa katika mikono ya yule Shaolin. Shaolin Monkey. Sio Shaolin Soka. Leo alikuwa akipiga matisi, anapiga tisi bablai. Cheki mambo hayo. Mzee alomnoa mwenyewe akawa anamtesti bwana mdogo. Lakini bado ilikuwa ni tatu chafu. Cheki mambo hayo. Mambo hayo. Che. Kajaribu kumzungusha mwalimu wake, akaguswa. Aliguswa. Bado hayuko fiti. Kumbuka Manke kuna nguvu ambayo anaimiliki. Kidogo akarudi tena. Anajaribu kuweza kuonyesha kiwango chake. Manke alidua hapo chini, hapo juu akadana papo, alafu anatua na dropping kick. Dogo akapunch alafu akamzuia Manke. Akatumbukiziwa vyombo, akakata Manke akaanza gusa hapo chini. Tengeneza hivyo magoti fresh tu. Mwamba anataka kurudi na akatupa kombora moja matata vibaya. Manke alishangaa, ni nguvu ambayo mwenyewe anaijua. Dogo na ile nguvu ina maana imekushamia kwake.
Nguyên Vũ,
Jago anaitwa Nguivu.
sao con luyện được chiêu?
Hebu niambie umeweza vipi kufanya hivyo?
Dạ con cũng không biết nữa.
Anasema mimi sijui nimefanyeje.
Con thử làm lại một lần nữa.
Unaweza ukafanya hivyo tena? Ndio mwalimu. Hebu fanya tuone. Atupe hiyo kombora. Kapige kitu ni hewa. Kila kitesi ni hewa. Sijui sasa nitafanyeje? Bado hajawa na ile imani.
Con vẫn chưa biết cách làm.
Ina maana hujajifunza bado tekniki. Ndio. Tekniki inaweza kukupatia nguvu. Kila kitu ni imani, so unaweza kujikuta unafanya mambo makubwa kiasi kwamba hata mtu akaogopa. Nataka kuonyesha uwezo wa mashwati, mtu wa kung fu anavyokuwa mwepesi. Tekniki ndio kitu ambacho inatakiwa chochote siku zote uweze kukimiliki mwalimu wako na kufundisha. Angalau pesa wa mashwati wapo. Nataka kutuonyesha hii kitu inatakiwa, kama unataka kufanya mazoezi tafuta hii kitu kwanza. Muona jiwe linavodunda juu ya maji ile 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 ikazunguka ikaja ikarudi ikaidaka tena. Yaani jiwe limezunguka likarudi pale alipo.
Sư phụ, có thể là
Mwalimu, umeweza vipi kufanya hivyo?
Con cũng có thể.
Alimwambia usijali, kupitia kukamata kwako jiwe hili kwa umakini unaweza ukatumia imani na ukafanya kitu.
Kila kitu ni imani, kwa hiyo unaweza ukafanya kitu. Ni moja kati ya mastaa wakubwa ambao wanakuja kwa kasi hivi sasa na amekuja tena. Taifa la Thailand sasa lazidi kuzalisha vijana. Alitamani sana angeweza kupata ile nguvu, akatupa jabali. Ngoma ilienda ikazama kwenye maji, bado hakuweza kugain power, kwa sababu unapogain power unakuwa uko full power. Pasina shaka wala wasiwasi wote, unaweza kufanya jambo lolote ambalo unahitaji kulifanya. You can do whatever you want to do without any problem, au sio? Hebu sasa tuangalie ngoma hii hapo Bablai. Kiwa pale anafanya ibada, pande wa pili inaonekana kuna majeshi fulani ambao walikuwa wanaingia hapa. Majeshi fulani alikuwa anaingia, tena majeshi kutoka katika ufalme. Monkey anaishigi simple. Usijaribu kugusa chochote, leta upumbavu alitolewa.
Người giám.
Wewe unajaribu kufanya hivyo?
Nguyên Vũ,
Nguyu, tafadhali lazima uache.
Bọn họ là Quan Âm.
Lakini mwalimu, wamevunja hazina yetu ya temple la Gangying.
tội
Akasema naomba msamehe kwa kitu alichokifanya.
Bức tượng mà lại mệnh quan,
Nyinyi wapumbavu, mnajaribu vipi kuweza kugusa walinzi wangu?
ta sẽ cho đốt cái chùa này.
Mnataka mimi niweze kuwasha ili eneo lote moto?
Âm
Nisamee mkuu, niko chini ya miguu yako.
ế ngự.
Mungu wa Buddha aabudiwe. Kwa sababu ni utawala wa Thailand. Sisi hatujafanya chochote na tulichokuwa tunatarajia kukuta huko ndani chakikuta, kwa sababu kuna kitu walikuwa wamekuja kupeleleza. Basi twende. Dogo alitaka kuleta shida, lakini alifundishwa imani. Alafu baadaye mwamba aligeuka. Chale alimcheki sana mtu huyo. Kwa maana sasa hata kama unajifaa kamanda, usinyanyase watu kiboya. Utakuja kujikuta kwamba mwenyewe mafua pasina kuweza kuelewa mwenyewe vipi. Maana ulimwengu unapojifaa kwamba ndio kila kitu, kumbuka Mwenyezi Mungu pia yupo. Na dunia hii hapo unaweza usiamini Mungu yupo, lakini Mungu anatenda kila wakati. Ndio utakapofika ndio utaweza kuamini. Watu walikuwa wakinyanyaswa vibaya. Baba, hapana. Ni moja kati ya mambo ambayo chinja huyo ilitolewa oda. Haya ni mambo ambayo unakutaga mtu hawezi kuyasahau kwa kitendo cha unyama alichofanywa dhidi ya wazazi wake. Mpaka leo mwamba bado hawezi kusahau. Mwamba alikuwa akikumbuka yote alopata kuweza kujiri kipindi hicho. Alishtuka. Kwa kweli inauma vibaya.
Nguyên Vũ,
Nguyengvu Nguyeng.
Nguyên Vũ,
Dạ, sư phụ.
Ndio mwalimu.
con đang suy nghĩ gì?
Kuna jambo ambalo limekukereketa. Akaambia mwalimu,
Con nhận ra hắn.
namjua. Sio kwamba anafanya vitu kwa kurupuka. Kumbuka mengi aliweza kukuta familia kipindi hicho. Anasema ule ni court official, yule court official wa jana, msimamizi wa mahakama na nini, namjua.
Kẻ đã
Ndio aliosema wazazi wangu wamalizwe.
Tại sao cha mẹ con lại phải?
Kwa nini walistahili kufa wazazi wangu? Nataka kujua kwa nini wazazi wangu waliuawa. Maana sasa utawala umekuwa utawala haramu. Watu walikuwa wanauawa mbaya, manyanyaso, shetani, vitu ambavyo haitakiwi mtu ufanye hivyo. Yaani hata uwe nani, kama katika maisha huwezi kusuccess kuwa hapo always.
Cũng đã biết một sự thật.
Kuna muda pia utashuka. Ndio mara ya kwanza umeniambia ukweli. Ukweli gani sasa? Anahitaji kuweza kujua ukweli kwanza, afu mambo mengine yatafuata baadaye.
Con chính là cháu nội
Kwamba wewe ni mjukuu wa ukoo wa Mandarin.
và cùng của quan đại thần.
Nguyeng Tai. Nguyeng Tai. Ni bala. Ukoo bwana ambao ukoo huu umekuwa ukoo super na una jina lake ambalo ni kubwa tu. Sasa hapo ndipo wanapoanza kuipata picha. Ukoo ulikuwa mkubwa sana na kuna mengi alikushapata kuweza kujiri.
Con có một người thiếp tên là Nguyễn,
Babu yako alikuwa na mchepuko wake alikuwa anaitwa Nguyeng Tai. Kila kitu alichokuwa anakifanya yani na wecho kimada yake alikuwa pembeni.
nữ lễ nghi học sĩ.
Na alikuwa akimfariji sana babu yako.
Trong một chuyến tuần du,
Wakati wake yeye kipindi hicho ndicho ambacho mfalme alikuwa amestopu madaraka yake, na alikuwa yupo mwanae ambaye akisimamia madaraka yake baada ya mfalme kustopu.
Tông đang ngự cung lại thì
Babu yako pia kuna mambo ambayo alikuwa ameweza kumkuta mpaka akarudi katika capital, lakini mfalme alijaribu kuweza kumuescort, alimuescort na mtu mmoja alikuwa anaitwa Thilo, alikuwa katika upande wake wa usiku.
lệ chi viên đó
Zidi ya usiku mambo mengi aliyopata kuweza kutokea mpaka babu yake akawa ameingia kwenye matatizo fulani na mfalme mpya alikuwa ameingia madarakani.
thì đức vua.
Lakini baadaye mfalme alikuja kutoka katika hatari moja nzito sana.
Triều đình kết ông nội con,
Yaani babu yake alipewa kesi ya kumuua mfalme. Ni baada ya mfalme kutwa amekufa katika chemba. Kwa ndo maana ilitolewa ile hukumu mpaka wazazi wake wakawahusu. Babu alionekana kwamba amehusika na kifo cha mfalme. Na mfalme kipindi hicho pia alikuwa yuko na mtoto wake mdogo tu ambaye pia alikuwa anahitaji kuweza kuhakikisha kwamba kama vipi anasimamisha.
bởi cả
Lakini kilichoweza kutokea pale, ilitolewa oda familia yote ya Nguyeng iweze kumalizwa.
nhưng cũng đúng vào
Kwa hiyo kilichotokea, mwamba alikatwa kichwa.
hãy bị hành hình
Lakini siku ile ile ambayo babu yako alikuwa anachinjwa, nilishangaa sana sehemu hii mpaka hadi sanamu moja lilitaka kuleta shida katika himaya hii ambapo kuna mnara mkubwa kabisa unaitwa pakoda.
đã xảy ra một kỳ
Sasa wale wafanisha na minara, huyu alikasirika kabisa. Siku chache baadaye wewe ndipo ulipoletwa katika sehemu hii hapa.
người gia nhân trong đã mang con đến đây.
Na moja kati ya mtu ambaye alikuwa ni kijakazi wa babu yako.
Cũng con như vậy.
Sasa lazima uweze kujua jinsi gani mambo utaweza kuyasimamia. Kwa sababu hakuna namna.
Nội con vốn là chỗ tâm giao,
Alipewa historia nzima.
máu cuối cùng của ông ấy
Yaani mimi sikuweza kuwa shahidi wala kujaribu hata kushuhudia chochote. Kiukweli kabisa. Katika mambo mengi yaliyopata kuweza kutokea yamekuwa ni mazito zaidi.
mà khiến ta đã trăn trở suốt 12 năm.
Anasema mengi sana nikumbusha miaka 12 iliyopata kuweza kupita. Nakumbuka sanamu lenyewe lileta shida. Yaani sanamu leta shida. Nini? Mambo gani tunafanyiana? Unajua zile. Kwa pia sanamu nalo pia la akili. Sio bullshit. Sanamu lenyewe lileta shida. Mambo gani? Kwa nini? Tab tupu mazee, tab tupu. Ujue nawe anajuaga haki. Jina yenyewe lilikuwa liko pale.
Không lẽ ông nội của con bị oan sao?
Je, babu yangu alikosea akastahili kuuawa?
Điều này thì ta cũng không biết.
Mimi sina uhakika. Sababu chini yenyewe kulijiandika.
Quan trường tranh quyền đoạt lợi, lòng người thật khó đoán.
Kitu ambacho anakiamini kwamba kutokana pia maeneo yale, utawala ule, na unajua ile sehemu pia ina nguvu.
Nhưng tất cả
Kwa hiyo inapotolewa oda ni shida. Unapoambiwa umemuua kiongozi wa nchi ambaye mtu kama mfalme, si rahisi sana kuweza kusalimika.
là do ý trời.
Ý trời đã cho con biết được sự thật.
Ni lazima uweze kufurahi kwa hukumu.
Con phải đi tìm lại sự công bằng cho dòng họ.
Ni lazima niweze kusafisha familia yangu. Kweli mambo ni mazito, hata vizito ametuliza moto. Kisasa basi mwanaume alitoka anataka kusafisha jina la familia yake. Pasina shaka sasa haki ya nani utafurahi. Katoka sasa akawa anakatiza mtaani. Familia yake ilikuwa na kisanga fulani. Haya.
Mời.
Dạ.
Ajisaidie mwenyewe, akaambia sawa.
Lão bác,
Asante. Je, unamjua huyu mtu na umeshasikia habari zake?
ông ta là một vị quan lớn trong triều đình.
Mấy ông quan lớn trong triều đình ông nào mà
Je, unaweza ukawa na chochote kuhusu mtu huyo?
cái như ngươi vậy?
Maana naweza nikakwambia tu, kwa sababu vitu vingine pia sio vitu unaweza kuvijua ovyo ovyo. Unaona mambo haya.
Ê, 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 ê.
Dạ.
Trả tiền.
Dạ xin lỗi lão bá.
Ah, Chalia kambo lipa kwanza.
Này nè, sao nhiều quá vậy?
Dạ.
Bộ ngươi ở trên núi mới xuống hả?
Dạ.
Kizaza.
Tôi xin lỗi.
Tên kia,
Samani sana, samani.
Tôi có việc phải đi gấp.
ngươi nhận hết cho ta, nếu không được.
Hebu weka kwanza hapo. Maana sasa amekuja kusababisha mapicha picha. Binti alimkazia kweli kweli. Mwamba kwa katika upelelezi kuna mtu ambaye anamtafuta.
Nhìn gì?
Shida nini? Kumcheki ni mrembo kweli. Yaani huwezi kumcheki ile kibishi mara moja tu karizika.
Ê, rách cái nào là ngươi phải đền cái.
Angalau usivunje chochote. Na yapaswa ulipe kwanza. Kaambia, shika.
Xong rồi đó, tôi đi được chưa?
Haya basi hapo unaweza ukasepa na mimi nikasepa poa. Angevunja chochote angelipa zaidi hapo. Kwa hiyo Kapewa tu msamaha, angepaswa atoe machenchi kwa kupamia. Pisha pisha pisha. Wakati akiwa mtaani anasikia watu wanaambiwa pisha. Kuna watu walikuwa wanakatiza. Kumbuka utawala huu alikuwa na uchungu nao pia, kwa sababu watu wengi wale waliuawa sana kwa mambo fulani. Pisha, mama akasukumwa pembeni. Yaani unasukumwa afu unajishebedua.
Sao ngươi lại cư xử như vậy hả?
Umeweza vipi kumfanyia mtoto wa kike mwana mama hivi? Muombe msamaha. Akasema sawa.
Xin lỗi bà.
Samahani, upo salama? Mara ghafla mshale. Sasa sina walikushafika pale. Mlinde mkuu, mlinde mkuu. Lipigwa mishale ya hatari pasina kujulikana watu wametokea wapi. Walikuwa wamevalia kininja. Sasa dogo naye wakati ndo ametoka Shaolin, anataka kufuatilia mambo yake ya kuhusu kwa nini wazazi wake waliona babu yake kwa kesi babu yake kwamba alihusika na kifo cha mfalme. Hebu tuangalie kitu afu utaniambia baba yake. Alikuwa anapigwa mishale OG, unajua kuna mishale fake na mishale OG. Sasa utafurahi. Hapo sasa alikuwa ni mishale ingechoma kumoyo. Watu walirengetwa bwana. Ipigwa mishale ya hatari. Pasina shaka wala wasiwasi wote. Watu walikula mishale mbaya. Dogo alikuja kasama hapo katikati, kaingilia varangati. Hapo sasa napigwa mkono wa kiume. Cheki mambo hayo. Ndo ametoka Shaolin mzee, usipime. Yupo fiti kalikiti, anapiga joystick. Anachapa vibaya. Anachapa mbaya mbaya. Hapo sasa kakata ile stick yake katikati, anapiga mkono. Kumbuka katika sehemu ya kwanza moto anaita Blood Letters na Don the Invisible Sunny. Blood Letter. Stick ikazamishwa upande wa pili. Sasa mwanaume aliweza kutuliza wale watu wote. Alimsaidia mtu pasi na kuweza kujua mtu ni nani. Lakini alijaribu kutoa msaada, kwa maana aliamini kwamba kila kitu kuna ulimwengu basi kinakwenda kutokana na wema.
Có sao không?
Kila kitu kiko salama. Anasema mheshimiwa, nipo salama.
Cảm ơn ngươi đã cứu ta.
Asante kwa kunisaidia. Lakini umeumia.
Mau theo ta về phủ để chi.
Ngoja kidonda chako niweze kukititi katika familia yangu. Akamwambia asante mkuu. Alihitaji kumkaribisha nyumbani kwamba anapaswa kwenda kutibiwa katika familia ya mtu huyo. Kweli alisaidika.
Bên ngoài thôi.
Una bahati kwamba haikuzama ndani sana.
Dưỡng vài ngày là
Asaba ilikuwa kidogo tu, lakini asante. Alichambua tarikava. Sasa dokta, huyu tajiri ni nani?
Cha đó là ai vậy?
Dương gia
Huyu ni mtoto wa Duke.
Lê Tư Tệ.
Quận Ai Dương.
Duke sasa huyo Duke ni nani? Kumbuka juma mambo yote ya mtani.
Ai Dương chính là
Duke ni ndugu yani ni kaka yake na mfalme. Mfalme Taitong aliposikia hapo aliondoka.
nè nè.
Unaenda wapi? Subiri. Baada ya kusikia kwamba ni ukoo wa mfalme alisepa kwa hasira.
Có việc gì gấp gáp vậy?
Kwa nini una haraka haraka hivyo? Kwa nini usikae kidogo upumzike?
Không ở trong phòng nghỉ ngơi.
Đa tạ vương gia.
Asante bwana wangu. Tayari nishajisikia vizuri. Kumbuka na bifu yake.
Hạ dân.
Kuna lezo ambao atakuwa nikadili nalo faster, kwa hiyo naomba nikuambie kwaheri bwana wangu. Akatoka.
Là ta giao nộp ngươi cho triều đình sao?
Labda unahofia kwamba nitakupeleka mahakamani?
Chính vết bớt trên tay ngươi đã nhắc cho ta nhớ
Hiyo alama yako vipi?
là cháu nội của quan đại thần Nguyễn Trãi.
Wewe ni mjukuu wangu yangu, si ndio?
Có phải vậy không?
Ama sio wewe? Sasa ndipo alipoanza kukumbuka. Mwamba ana wasiwasi kwa sababu nao ni ukoo wa mfalme. Kipindi cha nyuma bwana mdogo walikuwa wanasomaga kwa pamoja, wanaandika kwa pamoja. Alikuwa na marafiki wengi pasina kuweza kukumbuka kwamba ilikuwaje. Kwa nini picha wanaita blood letter, yani barua ya damu? Utaelewa. Michezo michezo wenzake walikuwa wakimtania. Kiwa anaandika hapo, kuna mtu ambaye alikuja kaambia shika hii. Jifute hata kama walikumwagia waru wa bata. Wape starter. Alimsevu. Baadaye alikuwa akazungumza akaelewa.
Ngươi sao vậy?
Vipi? Unaonekana upo sawa. Miaka 12 upate kuweza kupita.
Thần cũng phải mang tội chết.
Familia yangu ilipaswa kweli kabisa kuangamizwa, kuchinjwa.
Vì sao ngài?
Kwa nini wewe?
Không phải ta cố ý bao che cho ngươi đâu.
Unajua Vu, mimi sina cha kukuficha.
Ta nhận thấy cái chết của Hoàng Thúc tỏ
Mimi mwenyewe nafikiria pia kwamba anko wangu kuuawa haikusolve chochote.
đại thần trong triều.
Lakini kwa jinsi inavyoonekana kwa hivi sasa watu wana mawazo tofauti katika utawala huu.
Thưa vương gia, có hình muốn gặp ngài.
Mheshimiwa Minister of Lendayang anataka kukuona.
Ngươi ra đó ta mệt.
Mwambie kwamba sijisikii vizuri, basi ndio bwana wangu. Lakini wakati anataka kuweza kuchomoa na kusepa, Ghafla alikuja mkuu, unajisikiaje?
Dương gia. Không. Hạ quan nghe nói hôm nay có kẻ.
Nasikia kwamba kuna watu walikuwa wanataka kujaribu kukua.
Hạ quan rất là sốt ruột liền đến.
Ndio maana nimekuja haraka haraka hapa kuja kukusalimia, nione unaendeleaje.
Đa tạ đại nhân đã quan tâm.
Asante sana kwa kunifikiria, lakini nipo salama.
Thấy ngài an toàn như vậy, Hạ quan
Nafurahi kukuona kama hivi ukiwa salama.
sẽ tìm ăn chắc.
Nitajaribu bora yangu kutafuta hao wasaliti ni wapi.
Vậy đành phiền đại nhân một phen.
Basi napaswa nisubirie habari nzuri kutoka kwako.
Dương gia nghỉ.
Vizuri sana mkuu.
Xin cáo.
Mimi naondoka.
Còn vị anh hùng này Hắn là người trong phủ của sao đại nhân?
Na huyu ni nani hapa? Huyu ni bodyguard wangu. Chochote kikienda tofauti basi huyu hapa yuko salama. Kwani kuna shida? Akaambia hamna kitu mkuu. Akampimia umwamba kiroho mbaya sasa, yani sio kiroho nzuri. Huyu ndo aliweza kutoa oda kipindi hicho, yakapata kuweza kutokea mambo, alitoa oda. Hem, tutizame ngoma hii hapa Bablai, kuna mengi takwenda kuyajua. Na tutayajua basi itakuwa ni fulu. Ni kusogea mbele sa upande wa pili. Mwamba alikuwa akijaribu kunyata kwa sababu bado ana sumu ya kutaka kulipa kisasi. Akasepa chapa akapita hapo ndani. Kwa staili za kuhengheng. Mwamba alihisi kuna mtu kazama lakini hakusanda chochote. Huyu ndo mtu ambaye alikuwa anahitaji kummaliza. Bado anamfuatilia. Ni mwepesi mbaya mzee. Akapaa ship baada ya kuona kuna majeshi fulani yalikuwa bado akizidi kupita pita kwa sababu mwanaume yupo katika sehemu kuu kabisa ya utawala. Sasa alipofika huko alikutana na huyu ni Queen Dauga, malkia wa malkia.
Chuyện ám sát hắn ngay trong thành, quả thật là ngu.
Kweli kabisa wewe ulitumaje watu wakamfuatilia leo ukachemsha hivyo? Nisamee mkuu.
Cơ hội thuận tiện nên
Mimi nilijua ilikuwa ni nafasi nzuri.
Tại sao hắn lại thoát được?
Kwa nini bado ni mzima? Ni malkia kumbe ndo alikuwa anataka kumuoa ule mtu. Nahofia kutakuwa kuna mtu kajaribu ubora wake kuweka ulinzi.
Xin Thái hậu minh xét.
Nisamee Your Highness.
Trước tới giờ tận trung với Thái
Nisamee. Kila siku nimekuwa ni mtu mtiifu na mwenye uelewa, kwa hiyo unisamee. Unaona, pumbavu kabisa.
Thường Tư,
Tangsu,
hắn đang âm mưu tạo phản.
una mipango ya kuja kuwa muasi eh?
Hắn
Nani ambaye yuko upande wa maadui zangu? Nani yuko upande wa adui yangu?
sẽ đem đầu hắn.
Mimi na hakika kabisa nitakuletea kichwa yake. Wewe tulia, nimemchorea. Nyamaza mpuzi mkubwa wewe. Unapenda kuongea kuliko vitendo. Mshenzi mkubwa mwanaharamu wewe.
thư thì sao?
Vipi kuhusu damu ya barua?
Tới giờ
Naweza kwa vipi sijasikia hizo habari muda mrefu sana kuhusu barua ya damu.
Khởi bẩm Thái hậu, hạ thần
Nitafanya ubora wangu wote, naomba unisamehe Your Highness.
lớn quá cho
vô dụng.
Pumbavu inatosha, nyamaza. Samba sawa.
Người có biết
Je, unajua kitu gani kinaweza kutokea kama wasaliti wakiweza kufanikisha kuhusu barua hiyo?
đối lại ta thì hậu quả sẽ như thế nào hay không?
Nataka maadui zangu wote waondoke kwenye mikono yangu. Akaambia sawa mkuu.
Truy tìm bức quyết
Tafadhali hebu niache mimi na watu wangu tuweze kutafutia barua ambayo unataka kuipata. Kuna barua fulani ya barua ya damu. Utaelewa tu mambo hayo. Barua ya damu.
dám cản đường chúng ta.
Kwa kama ufara anakuwa fara, leta ufara, basi watamnyorosha. Si kitu kuuliza kikuleta furahi kwa sababu zake, kwa sababu miambo ameshasema watamfanya hamna.
Cũng phải mang bức quyết thư đó về.
Ni lazima uweze kuniletea mimi hiyo barua.
Thần.
Akiwa sambamba na mkali ambaye anaitwa Doctor, anazidi kutisha naye pia. Mara ghafla kumevamiwa, kumevamiwa. Dogo ikabidi asogee upande pile, kanata kwanza hapo juu. Nani ambaye amefumaniwa katika sehemu hapa akiwa anataka kuja kufanya uvamizi? Alidakwa mzee. Makazi siku zote anayepatikana malkia wa malkia sio makazi madogo. Kwa nini binti mdogo hivi alafu sasa ukiangalia tayari ni Queen Dowager, yani malkia wa malkia? Bibi alifunuliwa sura ikaonekana. Mwamba alipocheki tu sura ya binti anamjua. Ni binti ambaye alikutana naye sokoni muda si mrefu, alafu pia ni machinga muuza vyombo vyombo hapo mtaani hapo, ni kama mtu unamjua labda hapo Kilombero au wapi. Basi watu waliambiwa sogee nyuma, italishwa mishale, kapigwa mishale. Bibi anaikataa. Mishale tena mingine ikaachiwa. Akarudi kwanza nyuma kuikataa. Binti naye sio haba, yupo fiti mbaya, lakini alikutana na mshale wa mguu. Ikavutwa mingine, hiyo ni hatari. Lakini wakati wanaleta mbwembwe, akaja mkemia, kumbuka sana ile powerful martial art. Aliwachapa fimbo, piga wote, alafu ile fimbo mzee karudi pale alipo, ana power fulani mwana mdogo. Ana nguvu ile ya martial art, kwa anaweza kukupiga ukajua ni uchawi. Alishangaa mtu kamsaidia kwa ajili gani? Aliwachapa kwa sababu naye pia alikuwa amekuja kusoma ramani fulani.
Sasa leo kashapata majibu kwamba hii kumbe hii mambo kuna watu wazito ambao wanahusika na pia kuna barua damu. Mama alikata ule mshale, hakuwa na budi kuweza kujipambania. Jamaa akashangaa ni wakina nani ambao wanapiga kiasi hichi. Tena ni watu wawili, hususan mmoja ambaye kavalia maski anapiga balaa. Aliwachapa Bablai. Binti Nesi hapa anazidi kufanya mambo mara milioni 700. Kaumia. Sasa wanazidi kusogea kucheka kule kuna jeshi la kuja. Huku pia kuna jeshi ambalo la kuja. Sasa nakuaje akakamata jiko na paa ya hatari, cheki mambo hayo. Karusha ile ngoma upande wa pili wakati anakwepa. Kivumbi kimetimka pale, akamkamata bibia. Sasa ni kusepa. Amemsaidia tu kwa imani kwa sababu zake. Binti ashangaa nani ambaye kuja kunisaidia. Kufika hapo mbele kuna majeshi. Ah, pumbavu wakati unakuja, cheki mambo alofanya mwanaume. Walikutana wenyewe kwa wenyewe. Wapi alipokatiza msaliti huyu? Wapi alipokatiza? Kwa pale juu ndipo alipokuwa mkemia. Utafurahi mwenyewe. Niweke chini. Nakwambia hivi niweke chini unisikii? Niweke chini pumbavu. Leta kwanza bibia huku. Niweke chini. Kamtupa hapo.
Cái tên kia, ngươi không thể nhẹ tay hơn được hả?
Ina maana huwezi kuwa mwanaume.
Chứ có nói.
Mimi nimekwambiaje kwani kuna shida gani? Ukuniambia chochote. Wala mimi sina shida na wewe, nimekusaidia afu unaniletea mdomo mimi ase. Pumbavu nini? Binti ikabidi kwanza alivyoambiwa aweze kutuliza wenge, maana sasa alishajua kabisa amekushachemsha. Si ndio wewe? Ulipamia vitu vyangu.
Hôm trước
Ulipamia lanteni zangu, si ndio wewe?
Tôi cũng không ngờ.
Sikuzania kama ningeweza kukutana na wewe tena kama hivi.
Mà
Lakini tukiachana nayo, kwa nataka kuweza kumua Queen Dowager?
Liên can
Sio biashara yako. Haya. Ana maumivu fulani. Vipi? Upo salama?
tôi chết.
Pumbavu. Ni mshale una sumu. Unafanya nini? Sasa nataka nikusaidie kutoa sumu hiyo. Pumbavu, niache.
để ta làm như vậy đâu.
Nipo tayari nife kuliko nikuache uguse. Akaambia utakufa. Binti hataka kuonekana paja lake. Wewe ni nani ambaye unajaribu kunigusa? Usinipe mawazo tofauti.
Có trời đất chứng giám.
Na hapa kwa jina la Mungu aliwasha kofi. Hataka kusema ni manke.
Ngươi còn lại nhảy đó.
Unapa upuuzi wakati unaona nshika paja langu anyonya. Basi unaambiwa mwamba alinyonya ile sumu namna hiyo. Se. Binti anajifaa amepinda kama sijui inakuwaje.
Sao mà ta dám ra đường đây?
Makosa yako ni kitu gani?
Cho
Ili kwenda kama hivi? Akamwambia sikiliza.
chẳng lẽ cô tính ăn mặc như vậy đi ra ngoài?
Yaani wewe kama ungekuwa ni muelewa hata upige maneno mimi sijali. Angalia saa mara akajifunua pap kwa wenge lake.
Ngươi làm rách, ngươi phải đền lại cho.
Kuanzia ni kwamba umefanya mwenyewe, lazima unifanyie hivyo.
Định cái gì?
Nini?
Thì đền bộ đồ mới cho
Nipate nguo mpya, si umenichania? Shit. Hataka nguo mpya. Kaacha kwanza chimbo hapo.
Con gái gì đâu mà dữ như bà chào.
Inaweza ikawa vipi bibi akawa na hasira kama hivi? Nituma mimi nguo.
Nhưng phải công nhận
Tukiachana na hata na hivyo ni mrembo ule mtoto. Taimani umanke kidogo inakuwa ni ya kuvizia vizia. Lakini pia ana harufu nzuri. Nimkumbatia.
mà thơm thiệt.
Wewe amini. Nimefika huku sasa tayari ni wanted.
Wow, đẹp trai quá, phong độ quá đi. Đại hiệp.
Xin cho hỏi ở đây có bán?
Bán, ở đây cái gì cũng có.
Yes, samahani, sisi tuna kila kitu hapa, tafadhali njoo angalia.
Vậy thì hay quá.
Thôi nha.
Njoo naambia jamani tafadhali. Kaambiwa njoo. Kavuta huku mzee, ni wadada wanajiuzaga hao.
Quên.
Kuingia bure kutoka pesa. Kaambiwa ni kijana mzuri, nikuletee chakula na kinywaji.
Rồi nhắm tới
Tôi chỉ muốn là
Nataka akaambia najua, usijali, we lala tu hapo, sawa?
là
Kaa hapo tulia ule maisha. Baraka tulia. Akashangaa binti vipi? Alipenda ni ofa za bure bure hizi japo na njaa zangu. Mara binti ashangaa viwalo vinaruka hewani. Akasogea. Hizo hizo nguo kaona zinamfaa bibie. Tupa zote. Yeye alikuwa amekuja kuiba nguo akaona fresh.
bao nhiêu?
Ni kiasi gani lakini usijali.
Kamwekea pesa hapo chapo akasepa.
Ê, cái gì vậy?
We tafadhali unafanya nini? Simama hapo hapo nirudishie nguo zangu. Kumbe alikuwa anajiandaa kwa ajili ya masuala ya ngono. Mwanaume hakujali hilo akasepa zake. Kwa nataka kuweza kutulia na huyu mwamba mchune. Unajua wanao sio mchezo eti. Lakini wakati anasogea hapa kuna mtu ambaye alikuwa akimfuatilia.
Cô mặc vô đi.
Ah, hizi hapa vaa. Haiwezekani.
Tôi có ta là hai người.
Siwezi kuvaa hizi.
Thôi nha.
Dâm tặc.
Alikuja akamwambia, pumbavu, unataka kunibakia binti nguruwe wewe? Unibakia mdogo wangu? Wacha bwana.
Cái gì? Có phải là tên này nè?
Anataka kufanyaje? Anataka kufanyaje?
Đúng rồi đó tỷ tỷ.
Vizuri kabisa ndio.
Đó, tỷ trả thù giùm muội.
Cô nói cái gì kỳ cục vậy?
Mimi nimefanyaje sasa?
Tỷ.
Mpe.
Tôi là cứu cô ấy mà.
Nimemsaidia. Kajua ananitania huyo.
Đúng vậy không?
Ni kweli?
Muội,
Ndio.
ta xin lỗi.
Basi tafadhali samehe tabia zangu mbovu.
Vậy ra
Kwa nyinyi wawili ni mtu na dadake. Nasema ndio.
hèn chi
Kweli ndio maana wote ni wale wale. Ndio maana
toàn là đánh trước.
Wote tunaona mambo yenu ni yale yale. Hata ulivyokutana wakati uliopita ndio hivyo hivyo.
Ta cảm ngươi đã cứu muội của.
Watu wa paniki. Haya, asante kwa kumsaidia ndugu yangu.
Có gì đâu mà tỷ tỷ phải cảm ơn.
Anaambia si chochote, hata usijifanye hivyo, tuenzetu nyumbani.
Muội nhìn đi.
Hebu angalia hapo, kila mahali unatafutwa. Utaenda nyumbani wapi sasa?
Ở đây còn không được.
Uwezi ukaona kwamba ile ni tatizo. Tuondoke katika huu mji mkuu. Wenge limkata. Hakuna pa kwenda kwa sababu sasa tayari ni matatizo. Ataenda wapi? Mambo oya. Hey, no.
Tôi có cách đưa hai người ra khỏi đây.
Aya, najua jinsi ya kuweza kumchomoa bibi hapa. Eh? Au vipi? Au vipi? Niamini, trust me. Eh? Sasa nataka kumvusha hapa katika sehemu ya mvushe ng'ambo. Unaona mambo hayo.
Dạ.
Ah, inanuka sana hii.
Huynh có cần kiểm tra không?
Hapana, hapana, hapana. Wewe pita tu, haina haja ya kufungua, inanuka vibaya. Kapitisha, wanakagua kagua kwa sababu binti anatafutwa. Sasa wanazidi kukagua. Wewe simama hapo.
Trời ơi, thúi quá à, muội sắp chết đó.
Jamani, nitakufa hapa, niacheni nitoke, harufu huku ndani inanuka sana. Pako upande wa pili sasa.
Kêu nó ra thành giao hàng.
Huyu binti huyu anafikiri kwamba yeye anaweza akafanya vitu kama hivi tu mwenyewe.
Chuyện lớn như vậy. Cũng may là có đệ giúp.
Wewe ndio ulikuwa pale ukamsaidia eh?
Không có gì đâu.
Akaambia ni kweli kabisa kama alivyokuambia, si chochote.
Nhưng mà
Ila usijali. Kwa nini Shang nataka kumuua malkia wa malkia?
Tuân...
Kwa nini?
À không, chỉ hỏi vậy thôi.
Basi samani. Sikuwa na maana kama labda nimeuliza hivi kama mkuda, a.
Nếu như
Nisamee kama nitakuwa nimekufanya wewe ukawa haujisikii vizuri. Forgive me. Sawa eh?
Không phải là ta nghi ngờ đệ đâu.
Sio kama mimi sikuamini wewe, lakini ni kwamba
Tại mỗi khi nhắc đến chuyện này,
mara kwa mara napoweza kuvuta kumbukumbu huwa naumia sana. Yaani kila nikivuta kumbukumbu nakuwa na ghadhabu, alafu naumia pia, nawaza mambo mengi. Unajua zile
12 năm về trước,
miaka 12 iliyopata kuweza kupita, kuna mambo ya kusikitisha ambayo alipata kuweza kutokea sana katika familia yetu. Kumbe huyu naye ana kisa kama kile kile ambacho mkemia naye kiliweza kumkuta, angali mambo alikuwa ni mazito.
có một người đại tỷ.
Tuliweza kutumia kuishi sambamba na dada yetu mkubwa.
Tỷ
Siku moja alikwenda ghafla, alipofika mahali fulani akawa anajisikia vibaya, akadondoka. Kichwa kilikuwa kinamuuma. Watu wengi sana walitokea, ikawa ndio hivyo. Lakini sasa baadaye ogopa, baada hapo mwanamama alipoamka alisema damu itamwagika, damu itasambaa. Huyu mtu alikuwa akisema hivyo, akitabiri madamu na nini, watu walimzibua sana. Hamwezi kumchukua binti yangu, nipatie binti yangu na mnirudishie. Ogopa mzee, ulikuwa ukibonga bonga tu katika taifa hili. Kipindi cha utawala ulikuwa ni wa kinyang'ao, ukibonga tu unazimwa kwa staili hiyo, afu utaenda kustaki huko mbinguni. Mambo yaliyotokea kiukweli kipindi hicho yalikuwa ni mambo mengi sana, ambayo mengi yalikuwa ni mambo yenye kuumiza na kukereketa. Mengi yalikuwa ni yenye kuumiza na kukereketa. Funga domo lako. Utafunga domo lako ufungi. Pumbavu kabisa.
Bado ilikuwa ni tatizo kwa sababu zake, wala si kitu wa kuuliza. Ilikuwa ni tatizo kiukweli, wala si kitu wa kuuliza. Ilikuwa tatizo haswa. Katika sehemu hii hapa ambapo alikuwa ameweza kutulia, kuna watu ambao walikuwa wameweza kuzama ule usiku. Wazazi wangu nao pia wote waliuawa usiku huo ambao mwanamama aliweza kuropoka vitu fulani. Inaonekana watu hao walikuwa wameweza kutumwa wenyewe wakiwa wadogo. Alimziba mdogo wake mdomo.
Xuân may mắn được một người cứu.
Kiukweli tulikombolewa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mpambanaji wa martial art. Jina lake anaitwa Vong Seng. Vong Teng. Mtaalamu bwana Vong Teng. Yaani cheki mambo. Alitumbukiza vyombo kweli, yupo fiti kali kitu unaambiwa.
Ta và Vương
Baada ya kuweza kufanya search kubwa sana, mimi na wewe tuliweza kupatikana kwamba tuna jukumu. Yote alikuwa amefanya Malkia. Akamsingizia huyu bibie sambamba na Vong Teng.
đột nhập vô hoàng cung.
Na wewe kwa nini unamfuatilia? Unampeleleza?
Thật ra
Anasema familia yangu nao pia iliweza kuuawa katika mikono ya huyo shetani.
gia đình của đệ bị Thái hậu sát hại.
Đầu đuôi câu chuyện ra sao?
Kivipi sasa?
Chuyện này
Niseme tu samahani kwa historia hapa, lakini
đệ không thể kể ở đây được.
siwezi nikukwambia sana.
Nhưng quả thật
Lakini ndio hivyo, tuna adui mmoja mimi na wewe.
một con đường.
Yaani kwa maana mimi na nyinyi. You and I.
Chúng ta có thể cùng cảnh ngộ.
Labda tunaweza tukatoka katika barabara moja, lakini sasa miongozo yetu ni tofauti.
Thì nói vậy,
Unamaanisha nini kupitia hilo?
Lúc trước, trong đầu
Kuna muda pindi ninapojaribu kuweza kufikiria kuhusu kulipa kisasi, kama ningeliweza kulipa, huwa nafanyaga mazoezi yangu na kuwa na sumu. Alikushapewa mafunzo makali na mkemia. Ni mambo ambayo aliweza kunolewa. Unajua mtoto wa kike siku zote huwa achelewe kukua na anakuwa kama ua. Mwisho wa siku ndio hivyo tena, Malavidavi alikuja kuzaliwa hapo katikati. Kama unavyojua tena watoto bwana hawa bila huduma huwa hawaendi fresh, au sio? Kama kawa. Ni sauti ya Don the Invisible Sun, Rock Ranger Dangerous Boys, kama kawa. Kinka. Hatari. Walikaa muda mrefu sana na walikuwa bado wakipiana mioyo hata kwa kunywa piwa na gongo. Lakini limradi tu ilikuwa inatakiwa waweze kummaliza Queen Dowager. Wakati alipokunywa tu naambua bibie alipoteza ufahamu wakati alikuwa amepanga kwenda kummaliza malkia. Alitoka mkali Vong, kamwacha binti akiwa amepoteza ufahamu pale. Alikuwa ni mpenzi wake, na siku hiyo ndo alikuwa mwamba ameamua kwenda kufanya mauaji ya malkia mwenyewe. Kibaya zaidi alimlenga ndani ya himaya, yani pasina kuanya, alizama hapo katikati kwenye mwanya. Pasina kuanya, alizama hapo katikati kwenye mwanya ili afanye ya kwake. Hapo hapo katikati kwenye mwanya, mkemia alifanya ya kwake. Pasina kuanya. Mishale ilikuwa inachomolewa misili ya dikoko dikoko. Mambo yalikuwa yanazidi kuwa ni mazito zaidi. Vitu vinatumbukizwa kwa staili hapo. Mwamba alikuwa amejikoki. Tupo mishale ya hatari. Kweli alikuwa karibu anashinda hiyo mechi. Huyo ndo mkemia alikuja. Ni mtaalamu bwana Vong Vang. Echeke mambo hayo. Si kurekebisha tabia huko. Ni kuwatumbukizia vitu sasa. Hakuwa na msaada nao. Bablai. Huyu hapa alikuwa malkia. Cheki mambo hayo. Alipewa japo alijitahidi, lakini sasa kumbuka malkia na bodyguard wake mmoja ambaye ni shetani huyo raia. Hiyo jicho yake yenyewe ukiona lazima ungie upepo, alafu siku zote anakuaga julikana anajificha wapi, lakini ukipoweza kuingia maeneo haya kutana huyo mtu ni hatari mbaya. Kibaya zaidi mwamba alitulizwa. Alipigwa mbili za mgongo zikazama. Mission ilifeli, kwa hiyo ina maana kwamba naye pia mwamba
trước đây,
sidhani kama ningeliweza kulipa kisasi baada ili kuweza kutokea, maana alikuwa na mipango ya kulipa kisasi kwa mtu alionifundisha kama mpenzi wangu, naye ndio hivyo aliuawa.
mọi chuyện sẽ như sẽ chẳng được gì ngoài những đau thương mất mát.
Kwa mambo haya yamekuwa ni huzuni juu ya huzuni. Siamini kabisa kwa kweli yani. Vipi kuhusu kifo cha huyo mpenzi wako?
Ta tin nếu họ hiện
Nafikiri wazazi wangu walikuwa wanahitaji sisi tungeliweza hata kuishi kwa amani. Wazazi wangu walikuwa wanahitaji hiyo kitu. Ni kweli. Sasa kichaa vichaa yuko upande wa pili.
Tôi
Kwa hiyo naweza kuondoka.
Ta muốn hứa với ta một chuyện.
Nataka uniahidi kitu kimoja. Kitu gani?
Chuyện đó đó.
Unajua anachomaanisha?
Là chuyện gì?
Unamaanisha nini?
Chuyện
Hả?
Kaangalia huko na huko.
Chuyện đó đó hả?
Unamaanisha hiyo? Alicheka. Pumbavu wewe, kambana.
Làm gì vậy?
Unafanya nini?
Ta cấm ngươi.
Usijaribu kumwambia mtu yote hadisi kuhusu ulichokiona. Sawa, akaambia siwezi.
Kể chuyện này cho bất kỳ ai hết.
Sintomwambia yoyote, akaambia pumbavu, tulia.
Ngươi còn phải thề.
Sitaki kuongelea kuhusu hili, cha kwanza utulie. Sawa? Na hapa
Nếu như tôi kể chuyện này cho ai nghe, tôi sẽ bị voi dày.
kama nikimwambia mtu yote basi
Thay, được chưa?
napaswa ni nyongwe. Tulia.
Ngươi nghe cho rõ đây. Chẳng những ngươi không được nhắc đến, mà còn không được nhớ, không được suy nghĩ.
Usije ukafikiria wala ukakumbuka chochote wala ukajaribu kutafakari. Umesikia? Ulinichungulia.
Không nhắc đến tôi.
Sikumbuki wala si wazi chochote. Paka kwenda kuiba mavazi yake alimwachia.
Đã thề rồi thì phải nhớ mà giữ lời á.
Ni vizuri utimize ahadi hiyo.
Mà cho dù tôi tưởng tượng á,
Hata kama nisipotimiza utajuaje kama nimewambia watu wakakimbia? Binti akaona mbona balaa hili jamani. Kwa hivyo tena binti alikuwa ameumia sehemu fulani ndani ndani kidogo nikapaje hapo sio? Kakipapatio. Kwa alisaidiwa. Mshale bwana, lakini sumu ilikushatolewa.
Tỷ chỉ còn muội là người thân duy nhất.
Ujue wewe ndo familia yangu ya pekee kwa hivi sasa. Kwa hiyo kama jambo likiweza kukutokea sijui nitafanya nini jamani.
Chuyện gì xảy ra, tỷ cũng không biết. Nghe lời tỷ đi.
Ina maana huwezi kuacha.
Tất cả đã là quá khứ rồi.
Yote yamekushapita.
Tỷ thật sự chỉ mong muốn muội có một cuộc.
Nataka uweze kuishi maisha ya kawaida.
Muội có hiểu chưa?
Sijui unanielewa? Uishi tu life ambalo la kawaida, haina haja ya kisasi.
Còn muội, muội phải đi tìm sự công bằng. Cho dù có phải chết, muội cũng không bao giờ bỏ cuộc đâu.
Bado kwa bibi ilikuwa ni ngumu sana kubali kuishi maisha pasina kutaka kulipa kisasi. Aliona kama vile ni anavunja sheria, kwa maana alikushajipanga. Bwana wangu, ni kweli kabisa una mipango ya kuja kuwa muasi, kupindua taifa.
sự mưu tính chuyện tạo phản.
Tạo phản
Mimi kuwa muasi?
đối với bà ta, ai chẳng là kẻ
Ndiyo macho ya malkia, anatengenezaga kila mmoja kuonekana msaliti. Anachotaka ni kuniua mimi, anahitaji kuniondoa mimi na wale wote ambao wanahusu ule ukoo, akiamini kwamba anaweza kuja kupinduliwa na kiti cha kifalme kikashikiliwa, kwa maana sasa yeye
sẽ lần lượt. Đó mới chính
Thật hư chuyện này.
kamweka pale kijana wake. Yani utamwona kijana mwenyewe ambaye anasikitisha hata kukaa pale, bado kabisa ni kajiyanki.
là Lạc
Anasema kwa sababu kuna siri ambayo naijua, ambaye naijua mimi sasa kama mtoto wa duke, anahofia
người xứng.
Lê Nghi Dân.
hata Crown Prince Lengdang
Năm xưa hậu đã dùng thủ đoạn,
hajui chochote. Kwa wakati uliopata kuweza kupita, nakumbuka mambo mengi sana kuhusu Ngindang.
nhưng điều đáng nói hơn,
Mambo mengi yaliweza kutokea kuhusu Ngindang
khi bà ta sinh ra Ban Cơ thì trong triều đã có những điều tiếng gì.
mpaka alipozaliwa mtoto mpya ambaye ni Prince Bango.
Ban Cơ
Uvumi ulikuwa ukiendelea kwamba Prince Bango isiyo damu ya mfalme, ni vitu vilivyotengenezwa.
nếu chuyện thì
Kwa hiyo ingelikuwa ni vizuri sana kama mfano ningejaribu kuweza kujua kufanya mambo haya katika hali ya kuweka kila kitu wazi.
Vậy
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna chochote ambacho kinachohusika katika hiyo barua ya damu. Alishangaa, huyu mtu amejuaje? Kajuaje kuhusu masuala ya barua ya damu? Umeweza vipi kujua kuhusu barua ya damu? Anasema jana, usiku wa jana nilikwenda katika makazi ya malkia wa malkia, nikakuta wakidiskasi kuhusu kutafuta barua hiyo, barua ya damu, blood letter.
chẳng lẽ
Kuna uvumi kwamba kuhusu barua hiyo ni ya kweli baada ya yote. Uvumi gani?
và người có tên là Đinh Thắng.
Na huyo Ding Tang ni nani ambaye alikuwa akimdiskasi?
Đinh Thắng và Đinh Phúc
Ding Tang, Ding Su, Pusi wote ni watu ambao malkia alikuwa akiwaamini sana.
12 năm về
Lakini miaka 12 iliyopata kuweza kupita,
sau khi đưa di thể của tiên đế,
waliweza kutoweka katika hali ya kutatanisha sana baada tu ya mwili wa mfalme kuweza kupatikana.
họ đã mất tích một cách bí. Bọn họ đã bị giết trên.
Nasemekana kwamba walijaribu kuweza kuuawa wakiwa wanakimbia. Hivi ndivyo walivyoweza kuuawa kikatili.
Kuna mengi sana ambayo yanakwenda kutokea. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, usikose sehemu ya pili, maana hii picha ni nzuri sana na